Farid, mambo vipi?
Poa, vipi?
Yanga umeiona na umecheza dakika takriban 45. Umeionaje kuelekea msimu mpya wa mashindano?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nimshukuru mwenye kocha kwa kunipa dakika 45. Timu ni nzuri na kama unavyojua nimekuja sehemu ambayo timu ndio inatengenezwa. Mwalimu bado hajaanza kazi. Kwa hiyo nitajua ataangalia nani anamfaa kwenye mfumo wake. Kikubwa tu ni kujituma na kuweka bidii, naamini tutafika pale tunapotaka.
Leo mmeonyesha kandanda safi, ni wiki moja tu ama mbili hivi ambazo mmeanza kukaa pamoja, lakini ni kama vile na zaidi ya miezi mitatu. Hali hii ambayo imeonekana leo itaendelea hivyo hivyo kwa Yanga.
Kwanza napenda kwanza nishukuru uongozi wa club kwa sababu timu sasa hivi ni nzuri. Timu ni nzuri, kila mtu ana talenti yake. Kwa hiyo hapa bado mwalimu hajafundisha mfumo wake, hajaanza kazi, ila timu inacheza vizuri. Pia nimshukuru mwalimu msaidizi Mwambusi, ameweza kutengeneza kikosi imara na mpaka leo kimecheza vizuri na tumepata matokeo.
Wana Yanga waweke matumaini kwenu msimu huu.
Watuombe dua tu, maana tuko hapa kwa ajili ya kupambana na kuwapa burudani.
Lakini yote kwa yote, Farid Mussa, watu wangependa kufahamu imekuwaje umetoka Spain umerudia Tanzania, umerudia Yanga?
Kwanza ningependa kusema unajua kila kitu ni hatua na kila kitu Mungu ndo anapanga. Nakumbuka nilipomaliza AFCON, timu nyingi ambazo za nje zilikuwa zinanitaka. Lakini bahati mbaya nilikuwa na mkataba na Tenerife. Na kama unavyojua Tenerife pale nilikuwa nacheza B. Nilikuwa nafanya mazoezi na timu kubwa lakini mechi nacheza na timu B. Kwa hiyo nilivyoonyesha kiwango safi AFCON, timu zilivyotokeza, wa Tenerife wakanataka pesa, lakini pesa hiyo ni kubwa ambayo timu yoyote ya klabu yoyote haiwezi kutoa pesa kubwa kwa mchezaji ambaye anacheza ligi ambayo haioneshwi, ligi daraja dogo. At least ingekuwa anacheza Tenerife A. Kwa hiyo wakaleta pale ugumu wa ile vile vilabu, nikakubaliana. Mimi nimebakiza mwaka mmoja. Mwezi wa 6 nitafanya nao mazungumzo. Tusipoelewana basi kubaliana na kila klabu, kwa sababu zilikuwa klabu kama 5. Basi imeenda mwezi wa 6 akaniweka mezani Tenerife, wakaniambia nataka nipe mkataba. Mimi nikamwambia kama mnataka nicheze kwenye klabu yenu, mimi nataka nicheze timu kubwa kwa sababu uzoefu ninao na nimecheza mashindano makubwa. Kama unaona mimi si perform, nipe basi at least dakika 5, 10, 15 ili huyu uangalie vipi nacheza. Basi ikawa ni ugumu pale. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza vizuri pale, timu zilikuwa zinanitaka. Imefika sasa mwezi wa 3 ambayo mambo yote yalivurugika kwa sababu mimi kibali changu cha Tenerife kilikuwa kinaisha mwezi wa 6. Na kama unavyojua ugonjwa ule ulikaa mpaka mwezi wa 3. Mwezi wa 3 ulipofika, ugonjwa ukaenda mpaka mwezi wa 6, watu wakawa wasafiri. Mimi nimekuja nchini hapa kibali changu kishaisha kule kukaa. Ina maana nilikuja kwa barua maalum. Nimekuja hapa vilabu vile ambavyo nilifanya navyo mazungumzo ambayo nilikuwa nikibakiza mwezi mmoja kwa sababu timu nilikuwa nacheza mimi walikuwa wanamaliza mwezi wa 5. Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa na mwezi mmoja ambao wa kusafiri kwenda kufanya mambo yangu kwenye vilabu vingine. Ikawa ni bahati mbaya kwa sababu huwezi kujua Mungu kapanga nini. Basi mimi nikasema nitakuja hapa nchini kusikilizia. Nimekuja nimekaa hapa nasubiria mwaliko, nimetumia mwaliko. Kuna klabu kama Uturuki nilikuwa niende kufanyia majaribio mwezi wa 7 tarehe 25. Lakini utafanyaje majaribio? Kila utakapoenda ubalozi wanakwambia hatoi passport na hatoi nini visa. Ukizingatia sisi hatukuweka kea ugonjwa wa corona, wenzetu umewala. Kwa hiyo kwa kile nikienda ubalozi wanaogopa. Mimi huwa napenda kuwasiliana na mbwana. Nikamwambia mbwana, nikamwomba ushauri. Nikamwambia ndugu yangu kuna 1 2 3. Unanishauri nini katika swala hili? Kwa sababu Yanga walinifuata kuanzia mwezi wa 6. Yaani nilivyotoa nchini tu Yanga akaanza mazungumzo na mimi. Lakini kila walivyokuwa nakuja, sio Yanga hata Azam. Walivyokuwa nakuja nilikuwa naambia subirini na mambo yangu ambayo yakitimia, kama ulivyoona mimi nilijiunga na Yanga mwezi wa 8. Nikakaa kama miezi miwili, kila nikifanya juhudi zina. Mbwana akanishauri akaniambia kwa situation yako mimi naielewa ukisema unakuja kucheza nchini kwa msimu mmoja, kwa sababu hali ishakuwa ngumu. Uwezo ukasema ukakaa mpaka Agosti, alani Oktoba, ukasubiri madirisha ya Egypt yafunguliwe, itakuwa ni too late. Alafu na mwili ukiuweka bila mazoezi.
Unaweza kanene.
Mazoezi yako na mazoezi, kama unakumbuka nimecheza mashindano hapa Asas. Nimekaa 4 months sijafanya mazoezi, mwili ukawa mkubwa. Kwa hiyo hebu just imagine ningekaa mpaka mwezi wa 10.
Hatari zaidi.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwomba mshauri mbwana. Mbwana akanishauri akaniambia fanya 1 2 3. Kwa hiyo ni hapa niko kwa kupambana, sio kwamba nime step back kwa sababu nimefeli. Niko hapa kwa kupambana kwa sababu bado umri unaruhusu.
Kwa hiyo nikikaa jitihada naweza nikafika hapa.
Mungu akusaidie Faridi.
Asante.